Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatatu hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi hii hapa nzuri ambapo mi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo nimekuandalia. Magazeti mengi ambayo nimeandaa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ya Jumatatu Blue Monday. Hii hapa mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel yako hii hapa, ifanya hivyo basi. Neno zuri hapo jekundu ile hapo ambalo lina meremeta kabisa chini hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Hebu libonyeze tu ili hapo neno lako kakengele kabonyeze pia, katakusaidia endapo nitakuwa nimesha kutumbukizia haya hapo magazeti, basi katakuwa kanakupa taarifa moja kwa moja mpenzi mtazamaji, kama magazeti sasa hivi yako hewani. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati sasa, nianze kuletea vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari kama linavyoonekana hapo, mpenzi mtazamaji, anakuambia Tanzania kinara ukuaji wa uchumi, anakuambia tajwa kuwa ni nchi yenye uchumi usio wa alama nyekundu, anakuambia uwekezaji kutoka nje waongezeka kwa asilimia 59. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari vizuri. Pia anakuambia operation Korosho, RC Mtwara avalia njuga Kangomba. Pia anakuambia asema upotevu wa korosho kwenye magala nao kudhibitiwa. Pia nakwambia PM Majaliwa ataka kuundwa tume. Pia nakwambia Saidi Mtanda awegeukia makandarasi wavivu Nkasi. Ukurasa wa 6 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa chini kidogo hapo nakwambia miaka 3 ya JPM mkoa kwa mkoa, Rais Magufuli aing'arisha Mtwara. Pia nakwambia makusanyo yaongezeka kwa asilimia 150. Pato la mkoa la changia asilimia 2.72 ya pato la taifa. Pato la mwananchi nalo laongezeka kwa asilimia 26.08. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma vizuri hapo habari katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Hili hapa Jamvi la Habari ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma ambapo unakutana na habari za michezo, wanakuambia mpenzi wa Mobeto apewa masharti mazito ya kumuoa. Pia nakuambia maskini Stars yaangukia pua Lesotho, Tanzania wenyeji semina makatibu wa TOC. Pia nakwambia Mayweather akubali pigano la kickboxer. Ya, pia nakwambia Matola sina taarifa ya kutakiwa na Simba. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hapo habari. Pia nakwambia Simba waingia sokoni kusaka wachezaji hawa. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hapo habari katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Moja kwa moja tuende katika gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wenyewe siku ya leo wanakuambia polisi ya wageuzia kibao maadmini wa WhatsApp. Wanakuambia watakuwa wanadhibiti wapotoshaji mitandaoni, watakiwa kuwadhibiti wapotoshaji mitandaoni, wasipotekeleza wajibu wao watasukumwa ndani. Wanakuambia mambo yaanza kunoga katika stage goji. Anakuambia Dr. Shein aipongeza China kwa kuiunga mkono Zanzibar. Pia anakuambia Waturuki waja nchini kutafuta fursa za uwekezaji. Chini hapa anakuambia milioni 700 za yeyuka, Majaliwa ataka maelezo. Anakuambia msamaha wa riba na adhabu za kodi au TRA wanakuambia zimebaki siku 11 tu kuwasilisha maombi. Gazeti hili hapa la Uhuru linakupasha hivyo. Kwa nyuma ukigeuza katika habari za michezo, wanakuambia viwanja vya ugenini Veitesa Stars. Pia nakwambia Simba yasubiri ripoti au Sims. Haya, hizo ndio habari za kwenye gazeti hili hapa la Uhuru katika kurasa za nyuma pamoja na mbele. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa la Tanzania. Tanzania wenyewe wanakuambia majina hewa yaibuka malipo ya korosho, limo la mweka limo la mwenza wa karani wa chama cha msingi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari ya kuambia msimamo wa JPM wawasha moto CCM Morogoro. Picha ya Pogba Messi ya zua utata. Wanakuambia Waturuki kuwekeza maeneo 7 nchini. Pia nakwambia watuhumiwa wa mauaji ya Profesa Mwaikusa waachiwa huru. Pia nakwambia uduavu.
Uduwavu wa watoto wapungua. Watoto kudumaa wanakuambia umepungua. Haya, kwa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Biba Haile Baldwin mambo hadharani, Taifa Stars ya kumbwa na dhoruba. Pia nakwambia sura halisi ya uongozi Yanga kujulikana leo. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa za mbele na nyuma linakupa hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia CCM yapangua safu kimya kimya, bosi wa zamani wa UVCCM Shaka ahamishiwa mkoa wa Morogoro. Pia nakwambia Alphonce Simbu kutoka kuuza mayai stendi hadi kutamba kwenye riadha. Anakwambia mgonjwa wa kwanza kupandikizwa figo Muhimbili asimulia masaibu yaliyopitia. Pia nakwambia mtu na mpenziwe watuhumiwa kugushi vyeti malipo ya korosho. Pia nakwambia Samia aiwashia moto wizara ya elimu, waziri Lukuvi alivyoiacha Kilimanjaro. Sawa. Pia nakwambia siri kuishi miaka 100 ya mke wa Chifu Makongoro, ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia kilichoiponza Stars ni hiki hapa. Kipi hicho? Hebu ingia katika gazeti hili hapa katika ukurasa wa kwanza wa 3 mpaka wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Twende katika gazeti sasa jingine hili hapa ni gazeti la michezo, ni gazeti la Bingwa. Bingwa wenyewe wanasemaje hapa? Bingwa wanakuambia Ronaldo kwenye UEFA kama ananawa vile. Pia nakwambia hivi ndivyo Toz Ronaldinho alivyofilisika. Anakwambia TFF Simba wagombea matibabu ya Kapombe. Pia anakwambia Okwi kung'olewa, striker mpya aipa masharti magumu Yanga. Pia anakwambia Stars yahuzunisha taifa. Haya, Bingwa katika ukurasa wa nyuma nakwambia Ranieri Stein Stangoa Master. Haya, anakwambia hapa Pulisic ndani Fabinho anasepa. Pia nakwambia hapa kama utani, hivi ndivyo Tozi Ronaldinho alivyofilisika. Anakwambia Wenger aibomoa Arsenal. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa, gazeti la michezo ili hapa linakupasha hizo taarifa. Twende sasa katika gazeti jingine tena la michezo. Tupo katika michezo sasa hivi tunamalizia malizia magazeti ya leo mpenzi mtazamaji. Ili hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanasemaje? Wanasema Yanga bado wanamganda Yusufu Manji. Anakwambia Mourinho aliamsha upya. Pia anakwambia Mbelgiji ashtuka afanya mambo. Pia anakwambia Stars ni yale yale African, tatizo la Yanga ni Mo Dewji tu. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti wanakwambia hivyo. Kwa nyuma katika gazeti la Mwanaspoti katika tetesi za mastaa majuu wanakuambia Pulisic ndiye mbadala wa Fabinho River. Pia anakuambia watapigwa lazima. Anakuambia Shaka Saka asema hajapata kuona kocha kama Emery. Hilo ni gazeti mpenzi la Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma hapa pamoja na mbele ndio inakamilisha magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekukusanyia siku ya Jumatatu hii hapa nzuri kabisa ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa magazeti mazuri kabisa yamependeza siku ya leo. Gazeti la Mwananchi wenyewe walikuwa wanakuambia CCM yapangua safu kimya kimya. Kwa nyuma walikuambia kilichoipoza Stars ni hicho hapo. Mtanzania wenyewe walikuwa wanakuambia majina hewa yaibuka malipo ya korosho. Uhuru walisema polisi ya wageuza kibao maadmini wa WhatsApp. Pia nakwambia Jamvi la Habari wanakuambia Tanzania nakwambia ni kinara ukiukaji wa uchumi. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ya leo ambayo yalikuwa nakupasha hivyo. Asante sana kwa kuwa na mimi, nikukumbushe tu kusubscribe channel yako hii hapa, neno zuri hapo jekundu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema. Pia usisahau kutufuatilia katika ukurasa wa Facebook, tunapatikana kwa jina hapo la Mkatavi Katavi. Kwenye Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi muda wote uwapo mpaka kesho asubuhi na mapema.